Haya, asante sana Omosh Jakababa, one hour. Oh, happy new year kwa kila mtu. Tuko 2025 na vitu zilifanyika 2024 tusikumbuke, tuko 2025 na 2025 zinakuja na vitu tofauti tofauti. Mimi kama Omosh Jakababa, one hour, siasa yangu ya 2025 nataka ni change ikuwe tofauti, sio ile tu tunamuka tunaongea tu hatujue tunaongea nini, bora tu tumeongea. Hapana, siasa yangu sahii imechange. So sahii niko mpaka na manager yangu. Ukinitaka si ati Omosh, mara Omosh ako Jacaranda amekaa na slippers, Omosh huko amekaa. Hapana, 2025 inakuja na mambo tofauti. Oh, nitaongea na vitu ni mingi. 2024 tulidanganywa na Kiswahili nasema oh, kudanganywa ilikuwa 90%, uongo ilikuwa 90% na ukweli ilikuwa 10%. 2024. 2025 tukaomba Mungu tukasema bas, maybe 2025 president yetu atachange siasa yake. Tarehe 1 akuongea, tulingoja kwa TV tusikie baadaye oh, president ataongea nini. Tuliangalia hakuongea. Tarehe 2 tukaona president watatu pale Siaya. Tulikuwa na president ya Kenya William Samoei Ruto, tukakuwa na president ya Uganda Museveni, tukakuwa na aliyokuwa people's president pia Raila Amolo Odinga. Sasa jana watu wa Siaya walikuwa na president watatu. Mimi Omosh Jakababa one hour, sikukuwa na kitu, sikuenda nyumbani, nilikuwa kwa nyumba yangu kwa TV nione kitu kinafanyika Siaya. Wakati ilifika masaa ya president ya Kenya kuongea, nikasema basi, kulingana venye wamevaa, unajua walikuwa wamevaa inaitwa hii nguo inaitwa aje? Hii kaunda suit wote, Raila na Ruto. Nikasema basi, maybe 2025 president yetu amekuja amechange. Venye alianza kuongea nikaona tu oh, ni ule ule tu wa 2024, hakuna changes yoyote yenye ilifanya nini, ali change. Na mimi niliambia Wakenya sahii, Wakenya sio wajinga, na nilisema kama wewe ni mjinga baki 2024. Watu wote wamekuja 2025, hakuna mtu mjinga hata ngapi, hata moja. Juu ningependa kuambia wale watu wenye wako serikali na wale watu pia wayuko kwa serikali. Najua mafuta ikipanda imepandia ule mwenye kwa serikali na imepandia ule pia mwenye upinzani. Kama ulipigia Raila Amolo Odinga kura unaumia saa hii, au kupiga kura unaumia. Ulipigia Ruto kura unaumia times 2, mara mbili. Na date 31st mimi kama Omosh Jakababa one hour sikulala usiku. Kuna mahali nilikuwa kesa mahali nilikuwa natembea angalau hata mimi ni mtu wa Muslim, lakini hiyo siku ilikuwa 31st. So baka tuongee kwa kanisa mingi, ukiangalia walikuwa nasema Happy New Year, na watu wanajibu Ruto must go. Happy New Year, Ruto must go. Happy New Year, Ruto must go. Hapo ni kwa kanisa, wacha tukuje kwa ba mlevi, mlevi. Na ninasema hapa duniani wenye nasema ukweli watu wangapi? Wawili, mtoto mdogo na mlevi. Kwa ba Happy New Year, Ruto must go, na ni mlevi. Happy New Year, Ruto must go. Hiyo ni pa na kanisa, sio Raila, sio Ruto, ni Wakenya na sio kabila, ni Wakenya wamekataa William Samoei. Wakenya wamekataa. Saa hii unajua kuuza William Samoei Ruto 2027 ni kama umechukua nguruwe umeenda kwa mosque na umehang na unaambia mtu ati hii nguruwe kuna baka ya 10 bob, hakuna mtu ananunua, hakuna.
Kuuza Ruto sahi, Ruto au Kiswahili hausiki. Ruto hausiki. Kenya. Watu wanaumia, waoni. Na sahi Kenya 2024 ilikuwa vita. Serikali ya vita. Mtu anapotea tu. Wewe unanunua kwa duka chwa kitu imeenda na wewe. Na serikali inatuambia ijui kitu inafanyika, ijui aje. Ijui aje. Kazi ya polisi ni nini? Na inafaa pia Ruto aongeze polisi. Juu tunaambiwa polisi moja analinda watu 400. Polisi moja analinda watu 400. Tunaambiwa mtu akifanya kitu unasikia polisi anafanya nini? Polisi anakutafuta, anakushika. Kuna vijana walishikwa, wajapatikana hadi leo. Na tunaambiwa DCI yako. Kwa serikali ya William Samoei Ruto, hiyo kitu unafikiria iwezi fanyika, hiyo ndio inafanyika. Serikali inafaa, ukikosa inafaa unashikwa, unawekwa ndani, unapelekwa kotini. Serikali ya Ruto unashikwa, unawekwa ndani na utoki. Unashikwa, unapigwa na utoki. Sheria inasema ukishikwa by 24 hours inafaa upelekwe wapi? Upelekwe kotini. Vijana hawajapelekwa kotini. Kwa nini? Kwa nini? Nilisikia mwingine baba yake analia, oh, ati oh, mimi nilisupport William Samoei Ruto, wacha kijana yangu. Bwana, Ruto sio mjinga. Na Ruto huyu jamaa pia, Ruto ni smart kwa akili. Lakini hata kuwa smart aje, Ruto anaenda, ukweli Ruto anaenda nyumbani. Wakenya wamekataa Ruto. Anaenda nyumbani. Sio ukabila, sio Ujaluo, sio Kale, sio Kikuyu, home. Home. Hiyo ni nyumbani. Hakuna cha Mjaluo Mkale mwenza ati huyu ni Mkale mwenzangu, ati Kikuyu mwenzangu. Hakuna kitu kama hiyo. Wakenya wanaumia. Naoni. Sasa hii mambo, saa hii IEBC, hakuna IEBC. Hakuna IEBC. Na ni mjanja anajua 2027 anaenda nyumbani, akakataa kuweka IEBC. Hakuna IEBC sasa hii. IEBC hakuna. Sasa ataweka IEBC maybe 2020, 2026 ama 2025 ikiisha ndiye aseme oh, wajafanya nini? Wajafanya vitu za kutosha, waongezwe nini? Waongezwe masiku. Zifanye nini? Watu wa vote 2028 ama 2029. Mi Omosh One Hour, hata ukipotea na mimi, ukipotea na mimi, hata ukiniua, utaniua nikule. Ukiniua utanikula. Na kwani mwenzako ni wewe ni mawe. Kuzaliwa ni bahati, lakini kukufa ni lazima. Lazima tutakufa. Masiku yenye tutakufa ndio tufanye nini? Hatujui, lakini kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hata sasa mimi ukiniua umenisaidia. Serikali ya William Ruto, ukipata mtu amenona, chukua yeye peleka Mathare. Akili yake sio timamu. Watu wako na stress wote. Unapata mtu anatembea, anaongea tu peke yake. Ukimuuliza ni nini? Ruto. Na ni ukweli. Mtu anatuambia hapa ati William Samoei Ruto amepunguza bei ya mafuta. Kumbafu wewe. Kama ulipata kitu kama ni 200, umetoa kitu 200 ukapeleka 300. Ukatoa kitu 300 ukarudisha to 70. Kama angetuambia Ruto amepunguza bei ya mafuta, kama aliongeza 200 atuambie, kwa hiyo 200 nimetoa from ile 300 nikaleta 150. Tunasema by the way mafuta ilikuwa 200 lakini Ruto ametoa from 200 hadi 150. Ati mtu anapiga mdomo ati umekumbafu wewe. Tumia hata akili. Si tumechoka. Wakenya wamechoka. Watu wamechoka. Nimeona leo wamekuwa kwa matanga ya baba ya nini? Ya speaker. Watu wameongea. Na sisi ndio wajinga. Wanasiasa. Hao jamaa wanatupima akili sana. Nimesikia Kimani Ichung'wah ameongea yote. Ameambia nani Natembeya. Ukwe ati wenye wanapotea na watu ati Natembeya na Rigathi Gachagua Natembeya, ukiangalia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua hakuna akili ya kupoteza mtu. Angalia Natembeya, Natembeya hakuna akili ya kupoteza mtu. Na kama unajua ati Natembeya nani, oh, Rigathi Gachagua ninapotea na watu, kwa nini msishike mweke ndani? Kama Natembeya unasema Natembeya kama unasema Rigathi Gachagua ndiye aviator mwenye anaenda na watu, chukueni huyu aviator muweke ndani. Na mimi nashangaa saa zingine nakanga chini. Wakati sisi tulikuwa tunaenda maandamano, sasa nimeona wakina Martha Karua wametoka nje, oh, watu wanapotea. Wakati yetu yenye tulikuwa tunaenda maandamano, hakuna siku niliona Martha Karua ametoka anasema baadhi kuna vijana wamefanya nini? Wameshikwa. Mimi Omosh nimeshikwa mara mingi. Nimeshikwa mara mingi. Hakuna siku niliona Martha Karua amekuja kunitetea. So 2027 naongea 2027 yenye najua election haitakuwa 2027, vitu zitafanyika na watu wa Mount Kenya bado ni wale wale tu, ni wajanja. Ukitaka kujua jamani wajanja, 2022 wakati wa election watu wa Mount Kenya walichukua mtu mmoja mwenye anaongea kilugha yao ambaye anaitwa Martha Karua, wakapea Raila. Wakachukua Rigathi Gachagua mwenye anaongea lugha yao, wakapea nani? Wakapea Ruto. Wakaona Raila Amolo Odinga na Martha Karua hawezi kojoa mali pamoja, kila mtu ataenda kwake. Sisi na ujinga yetu, Raila anapewa kijana mwingine hapa anaitwa Kamau wa Raila. Ati sasa yeye Kamau na Raila. Hata Raila akienda kwa choo, Kamau na Raila. Raila akienda kulala, Raila lala hapa, Kamau wa Raila analala. Uongo Raila. Huyo ni mtu wao. Huyo ni mtu wao. Sisi tukaweka kichwa, tukapea Raila Amolo Odinga kichwa. Mount Kenya wakaweka jiji, wakaweka double chance. Hao waliweka, sisi tukaweka kichwa. Sisi Wajaluo na Wakamba tukaweka kichwa. Wakaweka wao wakaweka jiji. Hii kiwin wako sawa. Huku kiwin wako sawa. So inafika 2027. Mimi nilisema na bado nitarudia. Ile mende tu bado ikuje tu Ruto. Mende asubuhi na mapema napigia, lakini sio William Samoei Ruto. Na ukumbuke hii ni term yake ya mwisho. Wewe bado unasema ati Ruto anafanya kazi, kumbafu wewe. Mimi mambo ya siasa nilisema 2025 nitapiga siasa yangu tofauti na venye naipiga 2025. Kuropoka tu na maneno ati naenda kuongea, hiyo nano uongo. Nimekuja hapa sijui nimetusi Ruto, nimetusi Gachagua, nimetusi Raila. Siasa kama hizo hapo nimetoka. Sasa naona mbele. Juu naangalia 20 nikimalizia nikiangalia siasa yangu venye nilikuwa napiga na saa hii nataka ni change. Asanteni sana.